Mwanzilishi Bwana Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz, ningependa uniambie hili wazo lilitoka wapi? Ilikuwaje tuko hapa leo?
Kwanza nashukuru sana. Kusema ukweli, mimi kwanza napenda comedy. Napenda comedy sana na nafikiri watu ambao wananifahamu mimi, marafiki zangu, watu wangu wa karibu wanajua sometime wananiita niwepo around kwa sababu wanajua watacheka, watafurahi. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda sana. Na rafiki zangu walikuwa wananiambia sometime, kwa nini usifanye stand up comedy? Lakini nikawa najiona kama mimi siko huko sana, afu nikawa naona kama sihitaji kuwa na kofia mbili. I can be funny, lakini sio lazima niwe nishike mic nianze kuchukua kazi za kina Jolly Master hapa. Umeelewa bwana? Kwa sababu naamini naweza nikafanya kitu kingine. So baadaye nikawa nafikiria kwamba mbona kama kuna gap naiona, na gap yenyewe nilikuwa naona ni kwamba okay, comedian wamekuwa wengi, tuzo industry imekuwa kubwa, lakini ukiangalia siku zote macomedian wanapata nafasi, mfano zikitokea tuzo za filamu ndo wanapata nafasi na wakiweka humo ndani tuzo zenyewe kila zikifanyika mshindi anakuwa Joti tu, kawaonea sana wenzie.
Wanaiko humo ndani.
Kwa hiyo sasa nikasema kuna gap hapa. So nikapata wazo. Nilipopata wazo nikaongea na mwanasheria wangu. Nakumbuka nilitaka kusajili, nilikuwa nimefuatilia usajili na nikakuta kuna jina ambalo nilikuwa nimepata wazo lilikuwa ni Swahili Comedy Awards. So nikamtafuta Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, nikamwambia na wazo hili na hili, na kuna wadau wawili watatu nimeongea nao wanaweza wakatusupport kwenye hili swala. Akaniambia mimi nafikiri ni wazo zuri, lakini itakuwa vizuri uombe basi kibali BASATA. So nilivyoenda BASATA nikakutana na dokta hapa. Dokta akaniambia bwana, kwa sababu tumetoka kufanya TMA na ile ni Tanzania Music Awards, kwa hiyo itakuwa vizuri kama ziitwe Tanzania Comedy Awards. Kwa hiyo ikabidi niachane na lile jina la Swahili, ndio tukaenda na Tanzania Comedy Awards. Kwa hiyo tukapata baraka kutoka kwenye baraza, na mimi nikasema bwana, tunaomba kama serikali niwashirikishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa ukweli nimepata ushirikiano mkubwa kwanza kutokea kwa naibu waziri tangia mwanzo na Dr. Mapana, baadaye ikaingia bodi ya filamu kwa Dr. Kasiga. Kwa hiyo tukapata ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo BASATA nikaomba hii, kuna platform nyingi, kuna makomedian wengi, tungependa kila mtu mpaka wale waliotoka na tasnia hii ya comedy mbali washiriki. Ndio maana umeona tunaweza kupata support ya kina Joti hapa, namuona kakaangu Mtanga, nimevaa miwani kidogo, wengine siwaoni, lakini na uhakika kuna makomedian wale waliotoka na game kitambo na mpaka sasa hivi. Na jukumu hilo nikasema ningependa ili jukumu lipewe uzito na serikali na BASATA wenyewe. Mimi nibaki kama mdau na wao watanipa utaratibu jinsi gani tunaweza kuziendesha.